Chache kwenye viunga hivi. Mimi hapa Nyakonga, Magoto, Kebweye, mimi sio mgeni. Tumesimama katika maeneo haya miaka 5 iliyopita, tukaomba kura za diwani, mbunge na rais, na tumefanya kazi hapa Nyakonga kwa muda wa miaka 5. Lakini pia nimekuja kwenye ziara mbalimbali, kwenye vikao, na tumekaa hapo kwenye vijiwe hata usiku na mchana. Ndugu zangu, tumeleta fedha hapa zaidi ya shilingi bilioni 3.5 kwa miaka 5 iliyopita. Ndio maana naona kuna majengo yako Kebweye pale. Mimi nakuwa mbunge, Kebweye zahanati ilikuwa ifanye kazi. Leo ninapozungumza Kebweye zahanati ipo hata kama ina mapungufu. Umeme Kebweye pale haukuwepo, leo kuna umeme. Ninajua na shule ya msingi ya Binembu ambayo mimi na Mheshimiwa Justa mkichagua tarehe 29 na Mama Samia tutaimalizia na watoto watasoma pale Kebweye. Lakini nakumbuka nilikuja hapo Nyakonga shule ya msingi, wamekaa Sega tukawachangia na shule leo inaendelea. Najua kuna changamoto pale ya maji na changamoto ya umeme, lakini niye mashuhuda, hata hospitali yetu kituo cha afya Magoto tumeboresha, lakini pia kuna majengo mengine yanaendelea. Tumeleta fedha hapa zaidi ya milioni 300 kwa sekondari ya Magoto. Kuna mabweni yanajengwa, madarasa yameongezeka ili huduma iendelee kuboreshwa katika eneo hili. Ndugu zangu, tulifanya mambo mazuri wakati uliopita. Kwenye mambo ya uchaguzi na uongozi ni kupokezana vijiti. Tulienda wengi kwenye michakato. Hata mimi nilikuwa na wenzangu, tuliongoza kura na kuna wengine waliongoza hawakuteuliwa. Mimi nilibahatika niliongoza kura za maoni na nikiteuliwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Hali kadhalika Mheshimiwa Justa naye alienda na wenzake, ikawapendeza wana CCM wa kata Nyakonga kwamba Justa ashukue nafasi hii awe diwani wa kata hii. Kama ambavyo nilimpa mahusiano, nilimshika mkono K akavuka na kuleta maendeleo, ndivyo nitakavyofanya kwa Justa kuwa diwani wa kata Nyakonga. Kwa naomba muamini kwamba mimi nitafanya kazi na Justa, nitafanya kazi na Justa. Ninachotaka ni kwamba watu wa Kebweye, watu wa Magoto, watu wa Nyakonga wawe na wakilishi katika halmashauri, lakini pia wapate maendeleo kama ambavyo umelipata mgao wa miradi mbalimbali hapa. Vivyo hivyo nitafanya kwa Justa. Mimi ninachofanya, hata madiwani wote waliosimama hapa, mimi diwani ambaye ameletwa na Chama cha Mapinduzi na ameshinda kura za maoni, ameteuliwa, nitamshika mkono kwenye kampeni, nitamshika mkono katika maendeleo na miradi itafanyika sawa sawa katika kata zao. Hapo vipi? Kwa mtu asiletee maneno maneno. Tulia kidogo. Watu wasilete maneno maneno hapa Nyakonga. Wasilete maneno hapa Nyakonga kwa sababu tumemaliza michakato ya kura za maoni. Sasa tuna mradi mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Wana CCM na ambao sio wana CCM kwenye kata ya Nyakonga, muungeni mkono Justa. Na bahati nzuri nyie akina mama sio mara ya kwanza kuongoza kata. Mimi nafahamu alikuwa diwani mpaka upinzani hapa kule Kebweye. Amekaa hapa miaka 10. Kwa hiyo Justa sio wa kwanza kuwa kiongozi mwanamke na hata kuwa wa mwisho. Hebu tuone mikono itakao nipigia kule mimi. Kule vipi kule? Sasa kama unajua mimi utanipigia kuwa mbunge wa jimbo hili, una wasiwasi na Justa? Si ndio nimebaki naye hapo, sio? Sitamshika mkono. Sasa shida iko wapi? Kuna shida hapo? Sasa niwaambie hivi. Barabara hii ya Nyakonga kwenda Nyamwaga ndio shida, hata mvua ikinyesha hapo. Uongo kweli? Tutaweka moram. Hapo vipi? Piga makofi kwa Mama Samia. Barabara hii ya kutoka Magoto kwenda Kimakorere sina shida wakati wa mvua. Si kuna utelezi? Si tunaweka moram hapo vipi? Shule ya msingi ya Binembu pale, si tumeanza. Kuna madarasa 4, si tunaifungua mimi na Justa. Kuna shida? Umeme wale si kupe shida kwa sababu umeme Mama Samia ameahidi kwenye ilani ndogo. Tunapeleka umeme kwenye vitongoji vyote. Na hilo maswali ya kumuuliza Justa utaniuliza na mimi, si ndio bunge? Na mimi tunaenda kwa Mama Samia. Si ndio? Changamoto zilizopo tumeshazungumza. Hata hapa kutoka Kebwe, hapa kwenda Kebweye kuna changamoto. Kuna karavati hapo na watu wamekufa hapo, si ndio? Mama Samia kwenye ilani ndogo amenipa, ameelekeza tutajenga zahanati 14 miaka 5 ijayo. Seme siseme? Watu wa Nyakonga wako hapa? Mpo? Si hamna zahanati? Si hakuna zahanati pale? Si haipo?
Katika zile 14 moja na wapa hapo vipi? Piga makofi kwa Mama Samia. Mpango tulionao ni kituo cha afya hiki kituongeze majengo ili kionekane kituo cha afya kweli kweli, ili watu waweze kupata huduma. Kwa hiyo nimekuja kuambia Mama Samia ametupa kilomita 520 katika jimbo hili. Hizo barabara mbili ambazo nimesema na makaravati 47 tutaweka. Na hizi barabara najua hata nikija hapo wakati wa mvua maneno ni mengi, hata wa siku ya mnada, hata kutoka Kimakorere hapa siku ya Ijumaa, kutoka Nyamwaga, pikipiki zinakwama, magari yanakwama, uongo kweli? Ndio maana akasema katika ile mola ambayo Mama Samia ametupa, mimi tutaweka hapo na Mheshimiwa Justa. Kwa hiyo niombe, na hapo kuna upungufu wa watumishi manesi na watumishi wengine, lakini pia hata walimu, sio? Ndio tunasema sasa kuna mengine hapo tukizungumza sema jamaa anaogopa tu. Nachowaomba tarehe 29 mwende mkapige kura kwa Mama Samia na mgombea mwenza. Mkishamaliza mnapiga kura kwa Waitara. Mkishamaliza mnapiga kwa Justa. Utaratibu wa mapendekezo huko hivi. Justa akisha kuwa diwani wa kata hii, anakaa na wenye viti wa vijiji. Wenye viti wa vijiji mle kwenye WDC, kamati ya maendeleo ya kata, kunakuwa na wataalamu. Kwa mganga atuambie mapungufu ya wanesi na madaktari. Mwalimu mkuu wa mkuu wa shule atueleze upungufu uliopo. Sasa mambo hayo ambayo yanapaswa kuleta ni diwani wa kata kupitia vikao. Mimi mbunge wa jimbo napata tu nakala. Hata barabara zipo nyingi, hatuwezi kulima zote kwa wakati mmoja. Hapa nimesema mbili ambazo najua ni changamoto kubwa, lakini akaenda wenye vitu vijiji wataainisha, tunataka tulime barabara 5, zipo 10, lazima waseme ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Yote haiwezi kuisha kwa wakati mmoja. Ndio maana ni muhimu sana kumchagua diwani na mkumtuma. Wako watu wanaambiwa, wewe unajua msiende kupiga kura. Iko hivi, Chama cha Mapinduzi na vyama vingine tupo kwenye uchaguzi, na Mama Samia amekwisha tangaza ilani ya uchaguzi. Sasa hayo mambo ya kuambiwa changanya na za kwako. Ukimpigia diwani kura, ukampigia mbunge kura, ukamchagua Mama Samia, sasa umetimiza wajibu wako. Kinachofuata ni haki. Wewe kupiga kura kwangu ukasema muite mbunge aje hapa, nitakuja kwa sababu wewe umenichagua mimi, nao wajibu wa kusikiliza wewe kutekeleza. Ukimpigia kura Justa, mkaacha maneno maneno ya kuambiwa, maanake huyu ukimtaka hapa usiku atakuja. Kwa nini? Mna nguvu ya kura yako, ile vote ina nguvu, na huwezi kupata maendeleo kama hakuna chain of command. Diwani anachukua miradi kwa wenye viti wa vijiji. Wenye viti wa vijiji wanaweza kwa mbunge na halmashauri, tunaenda kwenye madiwani, na wamekuja hapa kwa wingi kuonyesha kwamba wanamuunga mkono Justa. Alafu na mimi mengine ni halmashauri, mengine kwa DC, mengine kwa mkuu wa mkoa, mengine bungeni. Bungeni nasimama na kura za Mama Samia. Na Mama Samia, watu wa Nyakonga wanataka hapa majengo, wanataka odi kina mama, jengo la mama na mtoto. Kwa nini wamekuchagua? Na mimi wananiuliza hapo vipi? Ndio utaratibu wa mawasiliano. Kwa hiyo ni wasihi tarehe 29 Oktoba ni kwenda kuchagua viongozi, maisha yaendelee. Kama kuna mtu ana chama chake ameogopa uchaguzi, ameweka mpira kwa pani, hiyo ni ya kwake. Sisi ni mbele kwa mbele, ni kazi na utu, tunasonga mbele. Mwende mkapige kura, na kura hizo zio za Mama Samia nyingi, za mbunge nyingi, za diwani nyingi.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC, wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la saba kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karate, kuanzia darasa la tatu. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa.